Bwana, upendo hawa watu umeongezeka na kuwa wawazi, ambapo bidada Helen roho inamuuma kinoma noma. Akafatwa na mwanaye, mama yuko wapi Ugur? Limeboreka sana hapa ndani. Ugur akafika pale, ambaye rafiki yangu tucheze basi mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza Hamid tukamshinda. Kisha dogo janja yule Ugur akamwambia mwanangu, baadaye tutoke, kuna show ya wanasesere ya vinyago. Akamwambia sawa. Akamwomba mamake ruhusa. Mama mtu akamkatalia, mwanangu Hamid hawezi kwenda kokote, wewe afya yako sio njema. Asiye akafika pale akakuta kuna mzozo kati ya Ugur pamoja bidada Helen. Helen akamwambia mkanye mwanao, anapenda kumfanya mwanangu alielie. Sasa jambo lile bidada kuongea sana, Asiye akaondoka. Kisha Kemal akafika pale akamwambia mwanangu, usijali, hiyo vinyago na show na vitu vyote sio lazima uende sasa hivi, nakuomba upumzike. Kisha bwana mkubwa Kemal akaondoka na kumfuata huyu kudogo Ugur akiwa na mama yake na Nergis. Sasa Ugur alikuwa akiongea na mama yake, akamwambia mama, nimwambia tu vile Hamid kwa ajili tu ajisikie vizuri, anambia sawa. Kemal kufika pale akamuomba msamaha Ugur kwa niaba ya bidada Helen. Ugur akamsamea, akamwambia mimi sina ubaya wowote. Kisha Nergis anambia mama, hiyo show ya vinyago tutaifanyia hapa hapa, kwa hiyo naomba ukatutengenezea vimidoli. Anambia basi sawa, acha niongozane na Kemal tukanunue vitambaa kwa ajili ya kutengeneza vinyago. Anambia sawa. Sasa hawa wawili wakiwa safarini kuelekea sokoni kununua hivyo vinyago na vitambaa, sasa bwana mkubwa Kemal roho inamuuma, anajutia matatizo na shida anazopitia sasa hivi mtoto wake Hamid, huku akijiona ni mkosefu, afu anapewa adhabu kubwa sana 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 sana. Bidada akaanza kuulizwa, vipi yule mwanaume wako Halil unampenda sana, kwa nini umefanya vile eh? Kwa nini umefanya vile? Sasa bwana mkubwa akata naongea huku analalamika, machozi yamtiririka, kama anaona mtihani anapata sasa hivi ni mkubwa kwa bidada Asiye alikuwa tu akimbembeza, hapana, kila kitu kitakaa sawa, niambie yule mwanaume Halil unampenda, Halil unampenda, unampenda sana kuliko hata mimi. Ambia tafadhali nakuomba sasa hivi tutakiwa kuangalia ni watoto wako, hasa hasa Hamid anakuhitaji sana. Asiye niambie kweli. Sasa bidada ikabidi tu abaki akimbembeza akimbembeza, lakini bwana mkubwa Kemal anataka kujua Halil kwa nini alimua, kwa sababu anampenda sana au kwa sababu anamchunga chunga. Bidada Asiye akashindwa kumpa majibu ya kueleweka na kuamua kutoka nje ya gari. Upande wa pili Heli anafuata mamake na Mahiri kumuomba dawa za maumivu, lakini anambia hivi dawa za maumivu hakuna. Anambia basi kama hakuna acha tumpigie simu bidada Asia ambaye kwa ameondoka na Kemal. Sasa kusikia vile Asia akagairisha, akasema mimi sitaki hizo dawa. Akaenda chumbani kwake na kuanza kufanya fujo fujo fujo. Mama akatokea, mwanangu kuna nini? Akamwambia mama, wameondoka tena bila kujali hata mtoto wangu, wameenda kwa starehe peke yao. Akaanza kugombana, mama, mwanangu tulia, leo bwana mkubwa Kemal hayupo sawa. Sasa kumbe zile mbilinge mbilinge zote bidada Gusa alipata kuziona. Gusa makaachwa mataa kutaka kujua nini kinachoendelea. Sasa wakati Gulsam ametoka pale akafuata mama mkwe kwenda kumwambia vyote alivyovisikia. Sasa mama mkwe akamwambia mbona hivyo nimeshaviona vitimbwili vimeanzia hapa, lakini kasafishe huko chumbani kwake kabla mambo hayajawa mengi. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kemal amekuja kukutana na Zuhal kwa ajili ya kubadilishana mawazo moja mbili tatu, lakini bidada Zuhal alikuwa akimwambia mwanangu, sasa hivi mkeo yuko sawa sawia na anafanya jambo zuri, jambo ambalo bwana mkubwa Kemal anamwambia kwamba sasa hivi wanahangaika kumhamishia dogo janja damu, na amepima pale amekuta watu pekee ambao wanaweza kumsaidia ni watoto wake, yani Ugur pamoja na Nergis, na anaamini wataweza kumsaidia mdogo wao, huku bwana mkubwa akimwambia bidada, na kuomba nikusindikize hospitalini kwenda kupima ujauzito wako, na tafadhali na kuomba usinikatalie, na jaribu kuonyesha wema wangu kwako, kwa sababu sasa hivi Mahir naye anaonyesha wema wake mzuri kwa watoto wangu.